Wote walioko mbele ni tuliosoma nao pamoja na Nzunda, na wote ni timu ya marafiki. Na ndugu yetu Tixon Nzunda alikuwa mwenyekiti wetu wa darasa kwa miaka 3 katika madarasa bora kabisa ambayo naweza nikasema bila kusita. Alikuwa kiongozi wetu mzuri sana. Victor amemwelezea baba yake ambavyo alikuwa mtu mkweli anayeamini katika uadilifu. Naweza kuthibitisha pasina shaka kwamba maisha hayo alikuwa nayo tangu tukiwa tunasoma naye. Alikuwa mkweli wakati wote na daima alionyesha kwa vitendo uadilifu wake. Kwa sisi kama rafiki zake tuna faraja kubwa ya kujua alikuwa mtu wa namna hiyo. Alipohamishiwa Kilimanjaro, nilimwambia mkuu wa mkoa rafiki yangu Nurdin kwamba una bahati unapata watu wawili, Rasi pamoja na RPC, ambao nimesoma nao wote na wote wana uwezo mkubwa na waadilifu. Na Nurdin alikuja kunihakikishia kwamba nilichomwambia kilikuwa cha kweli. Labda moja tu la pekee katika darasa letu ambalo naweza nikasema na uongozi wa Nzunda ulichangia ni kwamba darasa letu ndio darasa pekee katika chuo ambao watu 6 walifunga ndoa kutoka darasa moja. Na mimi nilikuwa mmoja wao, na mimi nilipata humo humo darasani kwetu. Na best man wangu alikuwa huyu bwana hapa. Na best lady mwingine alikuwa Anna Malimi ambaye alikuwa naye tulikuwa darasa moja, ndio alikuwa best lady wa mke wangu. Kwa hiyo ni darasa fulani la kipekee hivi, nadhani mnakubaliana na mimi. Na mwenyekiti wetu ndio marehemu Tixon Nzunda, kiongozi wa mfano kabisa. Na katika utumishi wake wa serikali, taarifa zote ambazo tulikuwa tukizipata ni za utumishi uliotukuka. Tuna changamoto sana ya uadilifu katika maeneo mbalimbali, lakini nataka kusema Tixon Nzunda alikuwa mmoja wa viongozi wa kupigiwa mfano kabisa kabisa katika uadilifu na uchapakazi, na ameacha mfano wa kuigwa kwa watu wengine. Ni mtu ambaye tungependa kila mtu aige aina yake ya maisha. Alikuwa mkweli wakati wote, akiipenda sana nchi yake, lakini pia alikuwa na utumishi wa kipekee pia kwa familia yake. La mwisho nimhakikishie shemeji yangu, anajua nilikuwa mwenyeji nyumbani kwake, nimhakikishie kwamba tutaendelea kuwa pamoja nanyi na marafiki hawa wote. Na kuna wengine, kwa mfano huyu wa kwanza Bwana Berege, hatujaonana muda mrefu, lakini leo Nzunda akaturudisha tena pamoja hapa, kiasi kwamba nilitaka kujisahau alipotokea pale, sasa, hey Berege, umetoka wapi na wewe? Jamani, nawashukuru sana na mapadri wetu tunawashukuru sana kwa misa nzuri na watumishi kwa kazi yote mliofanya na wanakwaya. Asanteni. Mungu amlaze ndugu yetu Tixon Nzunda mahali pema peponi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.